La AGRA limekuwa likifanya kazi na serikali ya Tanzania toka mwaka 2006 liko Tanzania, na tumefanya kazi kwenye nchi zaidi ya 20 Afrika, na kwa takwimu zetu Tanzania imekuwa ikipewa upendeleo wa huduma za AGRA kuanzia elimu kwa watafiti, kutafiti mbegu mpya za kilimo, katika masuala ya kutengeneza sera, na sasa katika utekelezaji wa ASDP2 AGRA ilikuwa ni sehemu ya utengenezaji wa huo mpango pamoja na watu wa kwanza kabisa kuanza kutekeleza huo mpango. Na kwa uainisho huu wa mkataba wa makubaliano, maana yake ni kwamba tunatengeneza ukurasa mpya wa kuendelea na mahusiano kati ya AGRA na wizara kama ambavyo yamekuwa yakiwepo. Tumefanya kazi nyingi sana na Wizara ya Kilimo kama ambavyo tunafahamu kutokea huko nyuma, na leo tunafurahi kuona kwamba sasa wizara inaonyesha kwamba bado iko na utayari wa kuendelea kufanya kazi na AGRA. Na kwa ufupi tu ni kwamba hii strategy ya AGRA tunaifanya sasa hivi inaisha mwakani, na tunatengeneza strategy nyingine ambayo inaitwa strategy AGRA 2030, kwa maana itaanza 2022 mpaka 2030.
Yapo maeneo ambayo tutaendelea kushirikiana nao, lakini baadhi ya maeneo hayo ni pamoja na kuimarisha ujuzi wa biashara kwa wakulima wadogo wadogo ili kufanya kilimo kiwe cha biashara kama njia ya kupunguza umaskini na kuhakikisha usalama wa chakula. Na tunajua wazi kabisa kwamba taifa lolote, taifa salama ni taifa ambalo linajitosheleza kwa chakula. Na sisi Wizara ya Kilimo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha ya kwamba ndugu zetu wa AGRA tunazidisha mashirikiano ili siku ya siku taifa liwe na chakula cha kutosha. Na hata ukiona takwimu zinavyoeleza ni kwamba hadi sasa ukitizama takwimu za msimu uliopita tunao utoshelevu wa chakula. Lakini eneo la pili ambalo tutaendelea kushirikiana na ndugu zetu wa AGRA ni kutoa msaada wa kifedha kwa ajili ya maendeleo ya kilimo kwa kujenga uwezo wa kitaaluma na kupanga mipango ya pamoja kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Kwa muda mrefu sasa AGRA tumekuwa tukisaidiana katika eneo hilo la kuweza kutuwezesha katika suala zima la rasilimali fedha, na ili pia tutaendelea kuwa nao kwa karibu ili basi ile mipango yetu hasa ambayo imelenga miradi ya maendeleo ya sekta ya kilimo basi iweze kutimia. Lakini eneo la tatu ambalo Wizara ya Kilimo itaendelea kushirikiana kwa karibu na AGRA ni kuimarisha mahusiano kati ya pande zetu hizi mbili ili kuwepo na ofisi ya uratibu kwa ajili ya kuratibu shughuli zote za AGRA. Maana yake ni kwamba lazima tuwe na center ambayo sasa tunajua kwamba hii itakuwa ni ofisi ya mahusiano ambao kwamba sasa ukihitaji kuona ile sasa mahusiano ya ukaribu lakini na ushirikiano wa moja kwa moja, basi tujue kuna center kwamba AGRA ukitaka kuitafuta ndani ya nchi yetu itakuwa ni rahisi kwa maana ya kuweza kuwapata kwa sababu wapo na tuna imani wataendelea kuwepo. Lakini eneo la nne ambalo tumekusudia kuendeleza mahusiano ni namna ya kufanya tathmini ya pamoja kati ya wizara na AGRA ili kuendelea kufuatilia na kubaini kiwango cha utekelezaji wa majukumu yaliyoainishwa katika mkataba wetu ule wa awali.